Vipi Tanzania, hii ni Bugene TV, tunakusogezea habari za michezo kupitia magazeti mbalimbali yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi hii ya leo, yakiwa yamesheheni habari kemkem za michezo. Usahau subscribe na kulike channel yetu ya Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari nyingi za michezo kila zinapoajiri. Tukianza na gazeti la Jumanne Sport Extra, lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema kuelekea mchezo wa CAF, mastaa watatu wazua hofu Simba, Saido afichwa kambini, Baleke ashusha pressure. Kuelekea mchezo CAF, mastaa watatu wazua hofu Simba, Saido afichwa kambini, Baleke ashusha pressure. Ni habari kubwa katika gazeti la Jumanne Sport Extra, ikiwa na habari kubwa kabisa asubuhi ya leo. Wakielekea Tunisia, Waarabu waibeba Yanga CAF. Wakielekea Tunisia, Waarabu waibeba Yanga CAF. Ni habari kubwa kabisa ikiwa na picha ya Nabi hapa, ikiwa US Monastir vs Yanga Februari 12, 2023. US Monastir vs Yanga Februari 12, 2023, ikisomeka hivyo katika gazeti hili la Jumanne Sport Extra. Simba Sports Club yawashtukiza Horoya. Simba Sports Club yawashtukiza Horoya ni habari nyingine katika gazeti la Jumanne Sport Extra. Man City hatihati kushushwa daraja. Man City hatihati kushushwa daraja ni habari nyingine katika gazeti hili la Jumanne Sport Extra. Nabi afichua asili Yanga Sports Club. Ya Nabi afichua asili Yanga Sports Club ni gazeti hili la Sport Extra ikiwa na habari hiyo. Jipatie nakala gazeti hili la Jumanne Sport Extra uweze kupata habari nyingi zilizomo ndani ya gazeti hili. Gazeti jingine ni gazeti la Mwanasport lenyewe likiwa na habari kubwa kabisa inayosema ligi kuu bara vita mkiani, Aziz Ki amaliza mechi. Ligi kuu bara vita mkiani, Aziz Ki amaliza mechi. Mbrazili ampa kazi Mtunisia, Ibenge agundua kitu Simba. Mbrazili ampa kazi Mtunisia, Ibenge agundua kitu Simba. Ni habari katika gazeti la Mwanasport asubuhi hii ya leo. Tajiri anajenga Azam anaibomoa. Tajiri anajenga Azam anaibomoa. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti. Agusia chimbo lao Tunisia, jeshi lote kupaa leo. Aziz Ki amaliza mechi. Agusia chimbo lao Tunisia, jeshi lote kupaa leo. Ni habari nyingine kubwa katika gazeti la Mwanaspoti. Aziz Ki amaliza mechi, agusia chimbo lao Tunisia, jeshi lote kupaa leo. Ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Leo Jumatano, EPL Man United versus Leeds saa 5 kamili usiku. Ni ratiba hiyo ya EPL Jumatano ya leo, Man United versus Leeds saa 5 kamili usiku. Jisomee katika gazeti hili la Mwanaspoti habari hiyo kwa undani zaidi. Jipatie nakala gazeti la Mwanaspoti ili uweze kukata kiu yako ya michezo na burudani asubuhi hii ya leo. Simba Sports Club wajigamba na kipimo na Al Hilal kuleta matunda klabu bingwa. Simba Sports Club wajigamba na kipimo na Al Hilal kuleta matunda klabu bingwa Afrika. Mwanahabari michezo likiwa na habari hiyo kubwa kabisa, Simba Sports Club wajigamba kipimo na Al Hilal kuleta matunda klabu bingwa. Ni habari kubwa katika gazeti la Mwanahabari michezo asubuhi hii ya leo. Ntabazokiza akabidhiwa tuzo na fedha zake Simba Sports Club. Ni habari kutoka katika gazeti la Mwanahabari michezo asubuhi hii ya leo. Polisi Tanzania yashindwa kutamba uwanja wa nyumbani. Ni habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari michezo asubuhi hii ya leo. Nyimbo mbili mpya za Diamond Platnumz zatikisa mitaani. Nyimbo mbili za mpya za Diamond Platnumz zatikisa mitaani. Ni habari katika gazeti la Mwanahabari michezo asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala gazeti hili uweze kupata habari nyingi za michezo zilizomo ndani ya gazeti la Mwanahabari michezo. Habari nyingine ni kutoka katika gazeti la Uhuru kweli daima, lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema Robertinho apata mbinu mpya Simba. Robertinho apata mbinu mpya Simba. Ni gazeti la Uhuru kweli daima likiwa na habari hiyo. Man City majanga England. Man City majanga England ni habari kubwa katika gazeti la Uhuru kweli daima. Queiroz kocha mpya Qatar. Queiroz kocha mpya Qatar ni habari katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Abdullah mgeni rasmi Bamata. Abdullah mgeni rasmi Bamata. Ni habari pia katika gazeti la Uhuru kweli daima. PSG Messi mezani.
Kane apigiwa saluti. Ni habari pia katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Jipatie gazeti la Uhuru ukweli daima ili uweze kupata habari nyingi zilizomo ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Wamachinga Sports wenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema Yanga Sports Club kuweka kambi kijasusi Dubai, Waarabu watetemeka. Yanga Sports Club kuweka kambi kijasusi Dubai, Waarabu watetemeka. Ni habari katika gazeti la Wamachinga Sport asubuhi hii ya leo. Yanga Sports Club yavuna manoti, jezi mpya za kimataifa zauzwa kama njugu. Ni habari pia katika gazeti la Wamachinga Sport asubuhi hii ya leo. Polisi Tanzania waambulia sare kwa Kagera Sugar. Polisi Tanzania waambulia sare kwa Kagera Sugar. Jipatie gazeti hili la Wamachinga Sport uweze kusoma habari hizo kwa undani zaidi asubuhi hii ya leo. Habari Leo michezo lenyewe lina habari kubwa kabisa inasema Simba Yanga sasa yageukia kimataifa. Simba Yanga sasa zageukia kimataifa. Polisi yazidi kujichimbia shimo. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Simba Yanga sasa zageukia kimataifa. Wakati habari nyingine ikiwa inasomeka polisi yazidi kujichimbia shimo katika gazeti hili la Habari Leo michezo ikisomeka hivyo. Ruto aipatia Polisi Kenya FC bilioni 2.8. Ruto aipatia Polisi Kenya FC bilioni 2.8. KVZ yazidi kugawa no point. KVZ yazidi kugawa point. KVZ yazidi kugawa point. Soma ukurasa 23 wa gazeti hili. Ligi ya Kenya moto. Soma ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Habari Leo michezo. Michezo Jamhuri kwa upande wake lenyewe lina habari kubwa inayosema Simba Yanga nani wa kimataifa? Simba Yanga nani wa kimataifa? Ikiulizwa swali hilo katika gazeti la michezo Jamhuri asubuhi hii ya leo. Tatu kubwa za 2023 za beba matumaini mapya. Tatu kubwa za 2023 za beba matumaini mapya. Soma ukurasa wa 23 uweze kujua ni tatu zipi hizo kubwa katika 2023 zilizobeba matumaini mapya. Jipatie gazeti hili la Jamhuri michezo uweze kupata habari nyingi katika gazeti la michezo Jamhuri, ufaidike na habari nyingi za michezo zilizomo ndani yake. Zanzibar Leo michezo lenyewe kwa upande wake Jumanne ya leo lina habari kubwa inayosema JKU yaitibulia KVZ, JKU yaitibulia KVZ, JKU yaitibulia KVZ. Ni habari kubwa katika gazeti hili la michezo Zanzibar Leo michezo. Manchester City hatarini kushushwa daraja. Soma ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Ntabazokiza akabidhiwa tuzo ya mchezaji bora. Ntabazokiza akabidhiwa tuzo ya mchezaji bora. Soma gazeti la Zanzibar Leo michezo uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Kalaga Haaland akuchagua klabu sahihi. Kalaga Haaland akuchagua klabu sahihi. Ni habari kutoka katika gazeti la Zanzibar Leo michezo ikiwa inasomeka hivyo. Jipatie gazeti la Zanzibar Leo michezo uweze kupata habari nyingi zilizomo ndani yake. Michezo Nipashe lenyewe kwa upande wake lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Sako Baleke fiti kuivaa Horoya. Sako Baleke fiti kuivaa Horoya. Okra bado shida. Robertinho atoa neno kuwavaa wa Guinea hao. FIFA yamuingizia darasani, try again. Sako Baleke fiti kuivaa Horoya. Okra bado shida. Robertinho atoa neno kuwavaa wa Guinea hao. FIFA yamuingiza darasani, try again. Ni habari kubwa katika gazeti ya michezo Nipashe asubuhi hii ya leo, ilikuwa imesindikizwa na picha ya wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanasema tupo fiti. Wachezaji hapa wa Simba Sports Club wakisema tupo fiti, wakina Baleke hapa. Yanga na jambo kwa Tunisia ni habari nyingine katika gazeti ya michezo Nipashe. Yanga na jambo kwa Tunisia ni habari katika gazeti la michezo Nipashe. Mount hali tete Chelsea, Mount hali tete Chelsea ni habari katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo ikisomeka hivyo. Jipatie gazeti hili la michezo Nipashe uweze kufaidika na habari nyingi za michezo zilizomo ndani ya gazeti hili la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Jamvi la Habari Sports lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema 16 bora ASFC ya moto kwa vigogo. 16 bora ASFC ya moto kwa vigogo ni habari kubwa katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sport. Simba, Azam FC na Yanga kupambana na hawa. 16 bora ASFC ya moto kwa vigogo. Simba, Azam FC na Yanga kupambana na hawa ni habari kubwa katika gazeti la Jamvi la Habari Sport. Bernard Morrison bado paswa kichwa Yanga. Bernard Morrison bado paswa kichwa Yanga ni habari kubwa katika gazeti la Jamvi la Habari Sport Asubuhi hii ya leo ikiwa inasomeka hivyo, bifu la Rayvanny Harmonize halitaisha. Soma ukurasa wa 23 wa gazeti la Jamvi la Habari Sport. Jipatie nakala gazeti la Jamvi la Habari Sport uweze kupata habari nyingi zilizomo ndani yake. Hizi ni habari ambazo tumefanikiwa kukusanyia asubuhi ya leo zikiwa zimesheheni katika magazeti mbalimbali yaliyotufikia mezani kwetu siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe na kulike Bugene TV kwa habari nyingi za michezo zilizomo ndani yake. Tukutakie siku njema.